Ficha partition na kuirudisha. Maana unaifanya partition isionekane pale nje kama nilivyowaambia. Unaweza ukasoma nje kuona partition ziko mbili, kumbe kuna partition nyingine zilifichwa huko hazionekani. Kwa hiyo utakachokifanya, ukitaka partition isionekane, utaigusa uta option. Kwa mfano partition hii ni local disk D, hii ni local disk C. Maana yake hii D ndio hii hapa nje ambayo inaonekana huku. Maana D ndio hii hapa unaoiona, hii ndio D ambayo ukija huku utaikuta ndio hii hapa. Sasa tunataka tuifanye kule isionekane. Unachokifanya utapiga option. Ukishapiga option hatufuti, tunataka isionekane tu kule. Usio kwenda kwenye delete, hicho ni kitu kingine. Tunataka isionekane. Utakuja hapa kwenye change drive letter and path. Baada ya kugonga hapo change drive letter and path, utaona inaonekana hapa kwa ndani D. Unachokifanya sasa, ukiigusa hivi ilivyoguswa, utaenda kwenye remove. Ukiremove clear, anasema the volume simple volume can't in use. Amekataa maana inatumika. Ndio maana nafanyaje, inagoma. Kuna baadhi ya vitu navitumia lakini bado itakataa kwa sababu hata hii nani yangu tena nafanya nini? Kama unavyoona hapa. C pekee yake imebakia, maana ile nishaitoa kwa ime remove. Lakini sio kuonekana maana imepotea, hakuna, ipo kwenye kompyuta, sema tu nimehide hapa. Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza kuhide hizo partition zako. Kwa hiyo endelea kunifuata. Sasa tuone tunarudishaje. Maana kufundisha kutoka kumbe kurudi unashindwa. Unarudi pale pale ulipoenda kuitolea. Utakwenda utarudi pale pale. Nilisema kwenye manage. Haya. Tusubiri kidogo. Haya. Nimesema nimekufundisha namna ya kuitoa partition na sasa namna gani unarudisha. Utakuja hapa kwenye disk management. Ukigonga disk management, partition zitafunguka. Utaziona zote hapa, hizi hapa. Partition D utaiona iko pale pale. Haijasoma D lakini D ndio hii. Sasa tunataka tuirudishe. Kwa nini haijasoma D? Kwa sababu tumeitoa kule, haiwezi kusoma. Kwa hiyo tukipata utaenda option kama kawaida. Baada ya hapo utarudi pale kwenye change drive letter and path, utagonga. Ukishagonga hapo itaonekana hapa haipo. Kama mwanzo mwanzo ilionekana ipo kwa sababu tulishaieta. Utaenda hapo kwenye neno hadi, utagonga hadi yako. Baada ya hadi sasa utakuja hapo utachagua herufi kwamba uiite herufi gani, A, B au C au D. Mimi naomba niite D kwa sababu local C kule ipo. Nikiweka hapo C itakwenda okay. Ukipiga okay, utasubiri load kidogo, utaona hapa imerudi. Na ukirudi huku nyuma tena kwenye my computer yako ukija kufungua utaiona imefanyaje, imerudi. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia.